Mrembo. Mambo poa, niambie.
Wakalume. Wakalume.
Hivyo Hilda. Hivyo Hilda una matatizo gani? Eh? Hivi kwa nini unakuwa unakosa adabu? Kwa kugonga hivyo mlango unamaanisha nini?
Ngoja nikupakilie mandonga. Muda wote nilikwambia umchunguze mke wako umeshindwa.
Nimchunguze mke wangu kivipi?
Mimi mwenyewe nishafanya mafikiti yangu nimemaliza. Hapo unapoona hapa twende kashuhudie picha la Kihindi kwa style nikashakupa kwenye maua tayari. Oho.
Welda. Natoka hapa. Nakwenda huko unaponiambia. Ukinipeleka kwenye mabangi yako hayo. Nafikiri unanijua. Sijawahi hata siku moja kuja kukuchapa. Lakini mara hii nitakuchapa. Sipendi mzaa.
Tunachelewa.
Ngoja nijiandae.
Blaza vipi?
Ila naomba uniache.
Tulia.
Naomba uniache.
Tulia. Tulia. Mbona unajamba vitani?
Kwa nini unanizuia hivi?
Madu atasikia huko ndani.
Alafu kisikia ndo nini sasa? Eh?
Tulia.
Nisikilize. Naomba uniache.
Blaza tulia basi na wewe. Mbona uko hivyo?
Kwa nini unanizuia Ida? Kwa nini unanizuia?
Tulia papa.
Kwa nini unanizuia? Naomba uniache. Sawa, naomba uniache. Kwa tunaondoka vipi?
Tusepe kwanza. Tuondoke. Tuondoke.
Tunaondokaje?
Atakuja tu huyu.
Oya, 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 nini hapa mtaani kwangu kelele nini nyingi nini? Kuna chako unanidai hapa vipi wewe bonge bonge?
Alafu semeni nisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Nimeona kila kitu ambacho ulikuwa unafanya na mpuuzi mwezio. Kumbe wewe mwanamke ni mshenzi eh? Yaani mimi nakosa amani ya ndoa yangu kwa sababu ya huyu. Eh? Yaani huyu ndiye anakupa wewe kiburi. Sasa nisikilize kwa makini. Nakupa talaka ya mdomo. Alafu tukifika nyumbani uje kuchukua maandishi. Wewe ni adui namba moja kwenye ndoa yangu. Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Odi odi hapo.
Karibu.
Karibu baba.
Asante asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Habari zenu?
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema kabisa.
Za siku za leo mama.
Salama. Shikamoo baba.
Marhaba, vipi?
Ndio kama unavyoona hivyo.
Salama.
Vipi bwana, nasikia unaumwa. Nini tatizo?
Mzee wangu, limekuja tu ghafla hili tatizo. Najikuta haja ndogo haitoki kama vile inavyotoka, wakati mwingine nagoma kabisa, mwingine natoka kidogo kidogo. Kwa najikuta na kama naungua tumboni humu, sijielewi.
Hospitali mmeshaenda?
Hospitali tulishaenda baba, na ila tumeenda pale tumeambiwa kwamba tuende hospitali kubwa.
Hospitali.
Hilo tatizo wanasema chanzo nini?
Sababu hamna. Yaani imekuja tu ghafla wenyewe.
Basi sawa, kama ndo wamesema hospitali kubwa, mimi ngoja nikashughulikia swala la usafiri twende hospitalini, kwa sababu kama tutakuwa tutachelewea hapa, ukizidiwa tukifika hospitali lazima watatukataa. Sasa na sisi shamba mwende hospitali kubwa, ina maana tatizo wao hawaliwezi. Sasa tukikaa tu hapa na hapa kijijini tutakuja kupata shida. Ngoja mimi niwahi usafiri ili tuondoke.
Baba, ngoja mimi niende ndani nikakuletea nikakuandalia kitu chochote kile.
Pumzika tu. Yaani hapa cha msingi, kwa sababu huyu anaumwa, sisi tufanye tu haraka ili tupate usafiri tumpeleke hospitali. Si imeandikwa hospitali kubwa?
Ndiyo baba.
Basi ngoja mimi nikafanye mpango wa usafiri tumpeleke hospitali.
Aya, sawa.
Baba, ugua pole, ngoja mimi nikashughulikia usafiri mara moja hapo, tuchukue gari au hata bajaji tuwahi hospitali kubwa.
Sawa.
Maana huku kijijini unaweza tukazidiwa na tushaambiwa hata hospitali kubwa, tukirudi pale watatukataa. Sawa?
Sawa.
Haya, baadaye.
Aya baba. Mume wangu, hivi hii hali itaenda mpaka lini?
Umetokea andiko kweli?
Sielewi.
Kwani usiweke wazi kwa baba?
Nirudi.
Naumwa sana kiwazi nini wakati nishakwambia Haja ndogo imebana, mimi tatizo nisemeje?